Kwenye ulingo wa siasa ni kwamba chama cha UDA kimekamilisha vyema chaguzi zake za ngazi ya wadi na sasa kinaangazia kuendeleza chaguzi hizo kwenye kiwango cha kaunti ndogo wikendi ya tarehe 25 mwezi Mei. Kundi la gavana wa Narok Patrick Ntutu liliibuka mshindi kwa wajumbe 516 dhidi ya lile la Gabriel Tongoyo lililokuwa na wajumbe 84. Gavana Ntutu alipongeza bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya chama hicho kwa maandalizi yao wakati wa kura za mchujo za chama hicho.
We are delighted to announce that the team Patrick Ole Ntutu emerged victorious, securing a decisive win with 516 delegates against 84 delegates garnered by the other team.
Nataka kuambia wale kaunti zingine ambazo bado hawajafanya hii UDA grassroots election, niwaombe ya kwamba hii inawezekana. Kama imewezekana kwa Narok County, kama imewezekana kwa West Pokot, kama imewezekana kwa Nairobi, nyinyi wote mnaweza kwenda kupiga kura, na bila shaka wananchi watachagua watu wao. Na nashukuru rais wetu kwa sababu ametuongoza na ametuonesha njia mwafaka ya kuhakikisha ya kwamba chama zetu zinasimama imara.
Letu lilikuwa ni kwamba jinsi president wetu ni party leader, hivyo ndivyo hata katika kaunti yetu president wetu ama chairman wetu atakuwa none other than Governor Patrick Ole Ntutu.